Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kama nilivyosema, wilaya ya Ubungo ni wilaya mpya na inahitaji viongozi makini, shupavu, wenye kutafuta maendeleo ya wananchi wao. Na lengo la kuanzisha wilaya ni kusogeza huduma kwa wananchi. Tulipofanya ziara katika wilaya ya Ubungo, tuliona ya kwamba tayari serikali imeshatoa fedha milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya ambacho sasa kinatumika. Milioni 400 ilikuwa ni kwa ajili ya jengo na milioni 100 ni kwa ajili ya vifaa. Lakini pia wilaya ya Ubungo ilikuwa inatumia hospitali ya Palestina kama hospitali ya wilaya. Lakini katika upande wa kulenki kwenye upande wa afya ikaonekana haina vigezo vya kufuzu kuitwa hospitali ya wilaya. Kwa wilaya ya Ubungo ilibaki bila kuwa na hospitali. Sasa kazi ya wasemaji ni viongozi waliochaguliwa, kwa sababu maana ya kumchagua kiongozi anakuwa ndio sauti ya wananchi. Ukimpata diwani ukampata mbunge, manake wao watasimama na kusema kwa niaba ya wananchi. Kwa bahati mbaya sana, kama nilivyosema juzi, ya kwamba Ubungo hatujapata viongozi kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Tumepata viongozi kwa ajili ya matumbo yao. Na ndio maana imefika hata hapa leo nikawa nawatafuta, meya wenu yuko wapi? Hayupo. Mbunge wa Kibamba yuko wapi? Hayupo. Mbunge wa Ubungo yuko wapi? Hayupo. Lakini watakuja kwenu kwa maneno matamu wakihitaji kura zenu ili wakale wao, na nyinyi mkiachwa na afya zenu zikiwa na mgogoro. Serikali hii ya CCM ipo kwa ajili ya maendeleo, na Rais Magufuli hawezi kujua kila kitu. Anahitaji watu waliochaguliwa na wananchi wawasemee wananchi wa eneo husika ili aweze kupeleka maendeleo katika mgawanyo wa maendeleo anayotoa katika taifa zima. Bahati mbaya tena, nyinyi Ubungo hamna watu hao, sio meya wala sio wabunge. Mlipoteza, na ndio maana hawaoni hata huruma ya kutaka kutokea hata kwenye eneo la leo ya kwamba nao angalau washiriki. Kusema wameshindwa, hata kushiriki kwenye jambo kama hili na penyewe wameshindwa. Naendelea kuwapa pole kwa sababu hata changamoto ya maji aliipigania na kuipambania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Ndio maana leo Ubungo mna maji. Kama Rais Magufuli angekaa kimya na penyewe swala la maji mpaka leo hii Ubungo mngelikuwa mnabaki kuhangaika na maji. Lakini sasa hivi kuna kaya za watu zina maji, kuna vizimba vinatoa maji, lakini kama vile haitoshi tuna miradi ya matenki 6 yakiwemo ndani ya mkoa wetu yako 4 yenye uwezo wa lita milioni 6 6 kila tenki, na yameshakamilika kujengwa, na tumepata pesa kutoka World Bank zaidi ya dola milioni 37, almost karibia bilioni 70, ambazo zitakwenda kutumika kutengeneza mtandao wa maji ili maeneo yaliyobaki yakiwemo Changanyikeni na sehemu zingine yaweze kupata maji na hatimaye historia ya maji Ubungo iwe imebadilika. Haya anayafanya Magufuli kwa mapenzi makubwa. Sasa ni wasihi tu, wakati mwingine tusiwaonee haya walafi na wanaonenepa kupitia pesa zenu, wakati wao wameshindwa hata kupata sauti tu ili nyinyi muweze kupata huduma bora zaidi. Ninafahamu ya kwamba kuna baadhi ya maeneo katika wilaya ya Ubungo yana changamoto ya barabara, lakini wabunge wenu wala meya wenu hawana chochote cha kuongea, ila utawakuta wamehamia Twitter. Tulikwambia rafiki yangu mmoja, hivi wewe umechaguliwa na Twitter au umechaguliwa na wananchi wa jimbo lako na kata yako? Juzi Mheshimiwa Rais kasema ninatoa hizo fedha bila haya wala hawana nidhamu. Sasa tu siku hizi nimekuwa mpole. Bila haya wala nidhamu hawana, wanajibu hizo fedha tulikuwa nazo kwenye bajeti. Ndugu zangu niwaambieni, mimi ndio msimamizi wa bajeti ya mkoa wa Dar es Salaam. Hakuna kitabu chochote kilichotoka Ubungo cha bajeti mwaka wowote ule kikisema kimetenga bilioni 1.5 kwa ajili ya kujenga hospitali ya wilaya. Na mimi ndo naibeba ile bajeti kuwapelekea wabunge Dodoma. Na wakishalizia kupitia kamati ya TAMISEMI wanaichukua ile ripoti inaingia na kukamilika kuwa Wizara ya TAMISEMI inapeleka kwenye Bunge la Jamhuri, Na mle bungeni wamo. Sijawahi kumsikia Mnyika wala sijawahi kumsikia Kubenea akisema waziri wa fedha au waziri wa afya au waziri wa TAMISEMI, ninatoa shilingi mpaka nimeona pesa imetengwa kwa ajili ya hospitali ya wilaya ya Ubungo. Sijawahi kuwasikia. Lakini wako kwenye Twitter usiku na mchana wanatukana viongozi, wakitupotosha umma. Sasa niwaombe wana Ubungo, wakati wa kudanganywa umekwisha. Tunahitaji kazi wala sio maneno. Tuendeleeni kumuunga mkono rais wetu, na kupitia fursa hii ya kuwachagua viongozi wa mtaa, kwa sababu viongozi hao wa mtaa mtakaowachagua, mimi bado nitakuwepo Dar es Salaam mkuu wa mkoa. Hata kama kuna mtu analoga nitoke, bado hawezi kufanikiwa. Kwa hiyo mimi nisaidieni, mniletee wenye viti wa mitaa wanaojitambua, watakaounganisha nguvu ya Rais Magufuli na wao wawe wasemaji wa kuwasemea wananchi, ili tuyapate maendeleo yote kwa wakati mmoja, kwa sababu rais tunaye na uwezo anao na nia ya kuwahudumia wananchi anayo. La mwisho, leo nimechelewa hapa kwa sababu nilikuwa nataka nikamilishe taratibu zote. Rais alivyosema nakupa bilioni 1.5, baadaye akaniuliza eneo unalo? Wale watu wa manispaa watoe eneo. Nikamwambia mzee, kwa yule meya alivyo anavyoumuka umuka kama Amira yule, rafiki anaweza kupata hata eneo. Yeye yule Twitter, na kule Twitter hakuna nini? Hakuna ardhi. Akasema sasa mpango wako? Nikasema mzee, nina eneo moja naliomba. Rais katoa maelekezo na leo asubuhi amenikabidhi ile eneo la heka 5 kwa ajili ya hospitali ya watu wa Ubungo. Lakini Rais Magufuli hajaishia hapo. Akaniambia ninataka hiyo hospitali ya wilaya ijengwe ndani ya miezi 3 ikamilike. Akaniuliza nani unafikiri mwenye uwezo wa kwenda na hiyo spidi ya miezi 3? Kwa sababu nimekuona una uzoefu wa mambo ya miradi haya. Nani unafikiri? Nikamwambia mzee, hakuna wengine zaidi ya jeshi la wananchi kupitia JKT. Kwa leo ninalikabidhi ile eneo chini ya uongozi wa Jenerali Mbuge ambaye ndio mkuu wa JKT, na ameshatuma mainjinia wake na mkuu wake anayehusika na lojistiki zote hizi, na kuanzia kesho hapa kivumbi kitatimka. Rais Magufuli anachokitaka ni wananchi wa Ubungo wapate huduma ya afya haraka iwezekanavyo. Na amejisikia vibaya sana ya kwamba amefanya ziara katika mkoa wa Dar es Salaam kwa muda mrefu, hajawahi kusikia kiongozi mbunge wala meya wanaopewa fursa ya kusalimia akiongea juu ya swala la tatizo la afya. Anasema hiki ndio kipaumbele changu. Na akaniambia, Makonda, nakumbuka wakati naingia madarakani nilienda Muhimbili. Nilienda Muhimbili kuhakikisha narekebisha hospitali yetu ya rufaa ili Watanzania wapate huduma bora. Haiwezekani nirekebishe Muhimbili, niwanyang'anye majengo watu wa utawala, niwaweke wakina mama wanaojifungua na wanaopata changamoto wapate vitanda, alafu kumbe Ubungo hawana hospitali. Ilimuumiza na imemsikitisha. Kwa hiyo hapa ni usiku na mchana, ndani ya miezi 3 hospitali ya wilaya inakamilika. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi wa Ubungo, chini ya kiongozi mliye naye mkuu wenu wa wilaya na mkurugenzi, msihangaike nao wanasiasa, waacheni waendelee kwenye mitandao. Nyinyi muungeni Rais Magufuli kwa sababu anawajengea maendeleo ya kwenu. Mnafahamu sasa hivi watu wote wanaokaa kuanzia Mbezi Mwisho, wanaokaa Kibamba, wanaokaa Kimara, iwe hata Mbezi kwa Msuguri na maeneo mengine yote, mlikuwa mnapata tabu sana ya foleni. Ni Dr. Magufuli aliyeagiza ujenzi wa barabara yenye urefu wa zaidi ya kilomita 19.2 inayotoka Kimara kwenda mpaka Kibaha, na hivi tunavyoongea zaidi ya 37% imekamilika na ujenzi unaendelea wa njia 8 na sehemu zingine njia 12, madaraja yakiwa 6 na flyover ya kuwatoa hapa kuwapeleka Mloganzila ikiwa ni ya 7. Nani kama Magufuli? Nyinyi ndio mko mnahangaika na msongamano wa magari, ukifika pale Ubungo hujui ufanyeje. Sasa hivi ujenzi unaendelea 47% ya interchange ghorofa 3. Yote haya ni mapenzi kwa wana Ubungo, mapenzi kwa wananchi wanaotoka Kanda mbalimbali kupitia Morogoro Road ili kuhakikisha kwamba mnapata huduma ya afya, mnapata maji, mnapata barabara na mwisho mnapata umeme, na huku elimu watoto wenu wakiwa wanasoma bure. Nini tumpe zaidi ya kumwombea na kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono kwa vitendo? Rai yangu, tuendelee kumuunga mkono Rais Magufuli, tuendelee kumuunga mkono mkuu wa wilaya, tumuunge mkono mkurugenzi wetu wa wilaya yetu na manispaa yetu ya Ubungo. Hawa wanaoishi Twitter tuwaache na maisha yao Twitter. Sisi tunahitaji huduma. Twitter haiwezi kukupa Panado. Afu ngoja nikuulize swali. Hivi wewe, nafikiri pia tunahitaji kuwapeleka watu Mirembe. Ukiwa diwani, diwani forum zake kubwa ziko ndani ya manispaa yake. Diwani anaanza kwenye kata akishirikiana na wenye viti wa mitaa, wanajenga hoja. Anaingia manispaa, wanaomba bajeti. Akishinda kwa hoja anapata huduma. Akikwama anamtumia meya ambaye ni mjumbe wa kamati ya RCC. Wanakuja kwenye ngazi ya mkoa, wanajenga hoja kwenye kikao cha mkuu wa mkoa, wanapata huduma. Wakikwama wanawatumia wabunge ambao ni wajumbe wa manispaa au halmashauri kupitia vikao halali vya manispaa, wanajenga hoja. Wakishindwa wanaenda kujenga hoja bungeni ili mradi huduma ipatikane. Na wauliza hawa vijana wenzangu, wanavyojenga hoja kwenye Twitter, nani anatenga bajeti kule? Wanavyojenga hoja kwenye Facebook, nani kule? Nani mwenyekiti wa kikao cha Facebook? Nani mwenyekiti wa kikao cha Twitter? Kama sio ujinga unaowasumbua. Huwezi kuwa kiongozi unashindwa kushughulikia maendeleo ya watu, unabaki kutukana watu kwenye mitandao tu. Kwa wana Ubungo pole. Lakini bahati mlionayo, tunaye rais ambaye hajali vyama. Pamoja kwamba hamkumpa kula, kawapeni huduma.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.